رمضان قد أهل.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anam Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam. Wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tupo tunazungumzia utukufu na ubora wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kama ambavyo tunafahamu, katika miezi minne mitukufu, mwezi mtukufu wa Ramadhani haukutajwa, lakini ubora wake na utukufu wake na ubora wake unapatikana kutokana na mambo muhimu ya msingi na matukufu ambayo yamepatikana na yametokea ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amepata utukufu na amepata ubora kuliko mitume yote kwa sababu tu ameteremshwa katika umma ulio bora, kama ambavyo Allah mwenyewe amesema kuntum khairu umma. Lakini pia kwa upande mwingine umma huu umekuwa bora kwa sababu tu umeletewa Bwana Mtume ambaye ndio mtume bora kuliko mitume wote waliotangulia. Kwa hivyo mambo hayo mengi ambayo yamepatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio unaofanya mwezi huu kuwa bora kuliko miezi mingine. Tukiangalia kitabu kitukufu cha Qur'an, kitabu ambacho kimebeba utukufu kuliko vitabu vyote vya Allah ambavyo vimetangulia, kitabu hichi kitukufu hakikuteremshwa katika mwezi wowote isipokuwa mwezi huu wa Ramadhani. Hivyo mwezi huu mtukufu wa Ramadhani umepata utukufu kwa sababu ya kitabu adhimu kushuka katika mwezi huu. Pamoja na hayo, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna usiku, kuna misiku 10, misiku ambayo ni mitukufu ambayo haipatikani katika mwezi wowote isipokuwa mwezi huu wa Ramadhani. Sambamba na hayo, katika siku 10 hayo kuna siku moja tukufu kuliko siku zote, na Allah ameisemea katika Surat Al-Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahr. Usiku huu umeteremka siku ya Lailatul Qadr, usiku ambao haupatikani katika miezi yoyote isipokuwa katika mwezi huu. Hivyo mwezi huu unapata utukufu kwa mnasaba wa kuteremka Qur'ani katika siku hiyo. Pia mwezi mtukufu wa Ramadhani unapata ubora na utukufu kwa sababu ya malipo na fadhila na ujira unaopatikana ndani ya mwezi huu kwa yule atakayekithirisha amali njema, ikiwemo sala za sunna, kusoma Qur'an, sadaka na mambo mengine ya khairat. Hivyo basi Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema katika hadith qudusi, as-sawmu li wa ana ajzi bihi, saumu ni ya kwangu mimi, Allah amejisemea yeye, na yeye ndiye atakayetoa malipo katika ibada ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, kadri unavyokithirisha mema ya kusoma Qur'an na sala za tatawwu na nyinginezo, sala za tarawih, qiyamul layl na nyinginezo, kusoma Qur'ani sana, kuishi na watu vizuri, kuzungumza maneno mazuri, tasbih kwa wingi, ndivyo unavyojiongezea donge nono kwa mnasaba wa hadithi ambayo imetoka Allah mwenyewe aliposema saumu ni yangu na mimi nitakayelipa. Hivyo utukufu na ubora wa mwezi huu unapatikana kwa malipo makubwa ambayo Allah hakuyazungumza ni malipo gani ambayo anayapata anayefunga au anayefanya ibada katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Pia mwezi mtukufu wa Ramadhani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza katika hadithi, anasema katika milango ya pepo, pepo ina milango 8 huko Janna. Moja katika milango hiyo unaitwa Ar-Rayyan. Mlango huu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameusemea kuwa hatoingia yeyote isipokuwa wale asaimun, wale waliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo mwezi huu mtukufu tunakuta ubora wake na fadhila zake na utukufu wake kwa mnasaba kupata mlango pekee huko Janna ambao unaitwa Ar-Rayyan. Hili ni jambo tukufu, ni jambo kubwa la upendeleo ambalo linapatikana kwa mnasaba wa mwezi huu wa Ramadhani, na ndio ukapata utukufu na ndio ukapata ubora. Kwa hivyo tunahamasishana zaidi kukithirisha Ibada hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ili tukaupate katika mlango huo wa Ar-Rayyan ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameusema. Kwa kumalizia, ndugu zangu, tunafahamu malipo na ubora na fadhila za anayefariki katika jihadi. Hivyo saumu ya Ramadhani ni bora kuliko jihadi kwa sababu tatu. Moja, saumu ya Ramadhani ni nguzo katika nguzo za Uislamu, lakini jihadi si nguzo katika nguzo za Uislamu. Sambamba na hayo, saumu ya Ramadhani imekuwa ni fardhu ain, ni fardhu ya lazima, lakini jihadi si fardhu ya lazima. Tunakuta utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na ubora wake unazidi katika kupigana jihadi. Wa ila huna, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.